Niko kwenye chumba cha kishetani, nimezama kwenye chumba cha kishetani, ndani ya chumba cha kishetani. Sikupenda, sikupanga kuwa mimi hivi leo, sikupenda, sikupanga kuwa mimi hivi leo. Unanipa maswali kila siku, ai mimi, unanipa mitego, maumivu, ai mimi, unafanya dharani au
Nasikia amepelekwa mjini.
Nani?
We. Na rafiki yake huyo huyo kampeleka mjini.
Yule akawa anatembea na mke wake.
Eh.
Kwa hiyo mke wake, lakini nimemuona pale kabaki. Kaenda mwanaume tu.
Na tena kafurahi.
Mwanaume kuondoka.
Ndiyo hivyo. Anamwambia huyo awala wake wa enjoy maisha.
Na wewe umeajuaje shoga yangu?
Wewe mbea wewe.
Watakufuata, yatakushinda. Jamani, hapa kijijini, eh?
Hapo shangaa, ngoja tuachane naye wasije kutukuta hapa bure tukafukuzwa zetu. Ngoja tuendelee kusuka hapa kwanza.
Kwani mdomo tulipewa wa nini shoga yangu?
Bora ukaendelea kusuka.
Lazima.
sababu sina kitu, naishi kwenu mimi, umenishusha thamani, utata shilingi mwezi sina.
Sikilizeni nyewe mabinti. Hapa nyumbani sasa hivi kuna jambo. Mume wangu ameleta ndugu zake, ila mimi nimeshajiongeza kama mtu mzima, wale ni walinzi kwa ajili yangu. Kwa hiyo hapa nyumbani kunatakiwa nyinyi kuhama. Mnanielewa? Mmenielewa eh?
Ndio.
Na mimi huyu huyu nitatafutia sehemu ya kuishi na nitaangalizia nyumba. Mnanielewa?
Ndio bosi.
Sawa sawa. Vizuri kama mmenielewa.
Ige Mainge. Hapa mjini kuna nyota inaingia, na tukizembea hakika tutapotea.
Hakika
Nyota inaingia inang'ara sana. Hivyo basi nilikuwa natamani sana tuipate katika himaya yetu.
hivyo nilikuwa natamani katika
Hivyo haina haja moja agizwe, moja kati yenu ataenda na vuta na mlete hapa Kisima Kongwe.
hivyo haina moja kati yenu ataenda tafuta na Kongwe.
Ndiyo mkuu.
Nakupa agizo.
Nadhani umenielewa kijana wangu.
Ndiyo mkuu.
Na nadhani utaifanya kazi kikamilifu na kwa weledi zaidi.
Ndiyo mkuu.
Nafurahi kama utafanya hivyo.
Asante mkuu. Nitahakikisha natimiza maagizo yako.
Naomba ndani ya masaa 24, ndani ya masaa 24. Ige Mainge.
Sikupenda, sikupanga kuwa mimi hivi leo, sikupenda, sikupanga kuwa mimi hivi leo. Unanipa maswali kila siku, ai mimi, unanipa mitego, maumivu, ai mimi, unafanya dharani, haujifichi, unanikomoa, unanikomoa. Ni kweli sifai, basi hatajali
Engineer, mambo vipi?
Fresh kwa kaka, niambie.
Safi bwana, uko vizuri?
Ah, mimi niko fresh.
Habari ya siku nyingi?
Bwana, siku nyingi njema bwana.
Nafikiri ni takriban kama wiki mbili tatu hivi sijaonekana hapa kijiweni kwako.
Umo umo hamna ulichokosea. Japokuwa naona kama vile imezidi zidi ila sio mbaya sana. Karibu sana sasa.
Engineer mkubwa sana hapa mjini.
Karibu sana bosi wangu.
Leo nimekuja kitofauti kidogo na ulivyonizoea. Mara kadhaa nimekuwa nakuja hapa kwa ajili ya kutengeneza gari, lakini leo nimekuja kivingine. Namtafuta kijana mmoja na nafikiri ni takriban siku Mbili kama sio moja zilizopita umetoka kumtimua, na kijana huyo ni mgeni, hana muda mwingi sana hapa, anaitwa Majani.
Vijana ninao wengi kama unavyofahamu. Every time yani mtu ataozingua kwenye ofisi yangu huwa anatimua.
Na kijana huyo pengine anaweza kawa ni miongoni mwa wale vijana wako ambao umewaondosha hapa. Na kitu kimoja ninachohitaji kukuomba, pengine basi hawa watu ambao umekuwa ukifanya nao kazi hapa, una picha zao uweze kunionyesha, kama nitampata au pengine nitamuona na kumfahamu, utanisaidia anapopatikana.
Sawa sawa. Picha nazo kibao. Ngoja nikuoneshe uweze kuzipitia.
Sikupenda, sikupanga kuwa mimi hivi leo. Sikupenda, sikupanga kuwa mimi hivi leo. Unanipa maswali kila siku, ai mimi. Unanipa mitego, maumivu, ai mimi. Unafanya dharani, haujifichi, unanikomoa. Ah, unanikomoa. Ni kweli sifai, basi hatajali upendo wangu, ukanilaghai, ukatoka na rafiki yangu wa dhati, wa dhati. Sababu sina kitu, naishi kwenu mimi. Umenishusha thamani, utata shilingi mwezi sina. Yote ya zamani, ya zamani umeyasahau. Chumba cha kishetani, niko kwenye chumba cha kishetani, nimezama kwenye chumba cha kishetani, ndani ya chumba cha kishetani.
Labda ni huyu.
Hapana.
Huyu.
Hapana, sio.
Sawa sawa. Huyu.
Yes. Hizi Majani. Huyo ndiye anayemtafuta.
Ah. Ule mtimua muda si mrefu.
Yes.
Yaani ni dakika kama 5 hivi zimekatika nimemtimua.
Yes, engineer wangu, pengine watu wanaokuja hapa wewe unakuwa unajua wanapotokea, mazingira yao na wanapoishi. Unaweza ukanisaidia kumpata huyo kijana?
Kumpata inatakiwa sasa usizunguke sana, unyoke. Na shida naye gani? Maana na mimi kama nilivyokuelekeza mwanzo sikagi na vijana wazembe wazembe.
Sasa engineer wangu, kama nikija tu na gari hapa waga nakuja na nakwambia nimechoka kweli. Leo hii nitaweza kuzurura mtaani kumtafuta kweli? Unaweza ukanisaidia tu kama unafahamu anapoishi, kwa sababu ni mgeni hapa mjini.
Ah.
Kama unajua anapoishi au mazingira anayotokea, unaweza ukanisaidia. Lakini pia nataka nikuondoe wasiwasi. Sijaja hivyo hivyo. Sijagi bure hapa. Kuna donge nono nitakupatia endapo yule kijana atapatikana.
Naelewa waga mambo yako ugandishi. Kwa hiyo usiwaze hiyo issue naifanya muda si mrefu.
Yes.
Yaani ukiona unabanduka tu hapa naagiza vijana.
Basi niahidi masaa. Kama ni masaa mangapi?
Yaani sio masaa, dakika 5 tu mambo yatakuwa safi. Yaani sasa, yaani ukiona tu simu yangu jua mambo yamekwisha.
Wewe ni mzungu sana engineer wangu. Basi nitafurahi sana na ikiwezekana naomba unisaidie kwa wakati huu.
Basi poa. Usijali. Karibu sana, karibu sana, karibu sana kiongozi wangu, karibu sana.
Haina noma, haina noma.
Sikupenda, sikupanga kuwa mimi hivi leo. Sikupenda, sikupanga kuwa mimi hivi leo. Unanipa maswali kila siku, ai mimi unanipa mitego maumivu, ai mimi unafanya dharani, haujifichi, unanikomoa, unanikomoa. Kweli sifai, basi hatajali upendo wangu, ukanilaghai, ukatoka na rafiki yangu wa dhati, wa dhati, sababu sina kitu mimi umenishusha thamani,
Odi.
yote ya zamani, ya zamani umeyasahau.
Tukawasikia. Odi.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante mama. Samahani. Mimi nimepita nimetokea hivi. Nina matatizo.
Matatizo gani?
Nimefika jana kutoka kijijini, nimekuja hapa mjini. Lakini bahati mbaya nimeibiwa nilipofika stendi na kila kitu changu kimeibiwa. Kwa hiyo katika pitapita zangu hapa nimeamua nije hapa labda naweza nikapata kazi yoyote kwako ndani.
Hapa hakuna kazi yoyote ya kufanya.
Mama, mimi naweza nikafanya kazi yoyote hata kama ni usafi, kukatilia maua, yaani kazi yoyote hata kufua.
Kijana, hakuna kazi yoyote hapa ya kufanya. Unaweza ukaenda. Hakuna kazi yoyote hapa.
Lakini mama yangu nionee tu huruma kwa sababu sina hata sehemu ya kulala, sina sehemu hata ya kula, yaani nilipo hapa toka jana hata sijala.
Kwa hiyo hapa ni kituo cha watoto yatima au hapa ni polisi pa kuelezea matatizo yako?
Sio.
Nishakwambia hapa hakuna kazi. Kijana, inuka tu, ila nishakwambia hapa hakuna kazi yoyote ya kufanya huko. Hakuna kazi yoyote hapa. Unaweza ukaenda. Kwa sababu
Kuna nini jamani?
Kuna huyu kijana anatafuta kazi, nimemwambia hapa hakuna kazi yoyote ya kufanya.
Shikamoo.
Marahaba, jambo kijana. Shangazi. Angalia uone hali yake ilivyo jamani, huwezi kumuonea huruma kaka wa watu.
Nimuonee huruma kwani hichi ni kituo cha watoto yatima?
Hapana shangazi, binadamu hatuishi hivyo.
Hapa nimuonee huruma.
Unajua kutoka wapi? Simama kijana, simama. Ingia. Kijana. Kijana, umetokea wapi?
Nimetoka kijijini na ni jana ndio nimetoka. Lakini kuna rafiki yangu huko alinielekeza nije huku mjini, kuna wenyeji wake. Na hao wenyeji wake ndo tumewasiliana nao mpaka nafika. Lakini cha ajabu wamekuja kunipokea hapo stendi, wakawa wamenipola kila kitu. Yaani kila kitu, nguo, pesa, kila kitu. Kwa hiyo nimehangaika hiyo jana, nimezunguka, bahati nzuri nilikuwa nimepata kazi kwenye gereji moja.
Sawa.
Na pengine nimefanya tu kidogo nikawa nimefukuzwa. Ndio sasa hivi niko nazunguka zunguka hapa na naangalia sehemu yote naweza nikapata msaada. Naamua nipite hapa nije niombe kazi yoyote humu ndani.
Usije ukawa ni mwizi, maana sasa hivi wezi wengi wana plani nyingi. Sawa. Wana njia nyingi za kupata pesa na mahitaji mengine.
Hapana, wewe niamini tu mama.
Okay, sawa. Sikiliza. Kazi hapo umepata, sawa?
Nitashukuru sana.
Umepata, kwa hiyo jisikie amani.
Nitashukuru sana mama, si nipigie magoti. Nashukuru sana.
Hapana, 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 usifanye hivyo.
Mbona
Wewe jisikie amani kuanzia leo. Kazi ya ulinzi unaweza?
ni kazi yoyote naweza.
Maana nahitaji mlinzi hapa getini, sina mlinzi. Unaweza eh?
Ndio.
Shati zako zenyewe hizi. Okay, fanya hivi. Twende ndani ujiandae, baadaye nikupeleke saluni ukatengeneze nywele kama hivyo, mavazi. Sawa?
Ndio.
Jisikie amani kijana. Sawa eh?
Sikupenda, sikupanga kuwa mimi hivi leo. Sikupenda, sikupanga kuwa mimi hivi leo.
Unanipa maswali kila siku, ai mimi unanipa mitego maumivu, ai mimi unafanya dharani, haujifichi, unanikomoa,
Odi.
Ah, ngoja
ah, unanikomoa. Ni kweli sifai, basi hatajali upendo wangu, ukanilaghai, ukatoka na rafiki yangu.
Asa Beuska, nikwambie.
niambie.
Nimetoka kote kule na kufuata wewe.
Yeah.
Mimi na mimba yako.
Mimba yangu? Ah, hiyo haiwezekani. Kwa sababu gani? Mimi sina uwezo wa kumtungisha mwanamke mimi.
Ah, tena.
Ndio.
Aya, sasa unashauri ni ya nani?
Labda huyo fala wako ndo kakupa hiyo mimba afu kaondoka.
Amna, mimi nakataa, sio ya kwake.
Alafu kuna mchongo umejitokeza. Kule mjini ameenda jamaa anatafutwa na polisi kila sehemu na kuna dau limetolewa kama milioni 50. Na nimeshatuma vijana wangu wamtafute. Kwa hiyo akishampata nitakumegea baadhi ya hela ukatoa hiyo mimba. Mimi siwezi kukulea mimba sasa hivi.
Yaani nilikuwa nakuona na kujua mwanaume, yaani mwanaume mwenye akili zake. Kumbe ovyo tu. Yaani wewe unashauri mimi nikatoe mimba yangu.
Potelea mbali. Ndio.
Sasa nikwambie hivi, baki na hizo hela zako. Hapa hamna mimba inayotoka.
Ah, kumbe ulikuwa unawaza hela kwangu.
Sio nawaza hela.
Eh.
Umechaka huwezi kuvilea.
Ndio hivyo sasa mimi sina mpango wa kulea mtoto sasa hivi.
Sema ujinga tu ndio umeendekeza. Sasa kama wewe umeshindwa kulea hiyo mimba, mimi mwanamke nitalea mwenyewe na atakuwa.
Baridi tu.
Sio baridi tu, itakuwa ni barafu. Wewe ni pumbavu tu, wewe ndio ulimpeleka huko mjini huyo mtu mwenyewe unasema anapelekwa na polisi.
Ndio hivyo, si amejichanganya yeye mwenyewe huko. Kwani mimi ninahusika nini hapo?
Unahusika nini? Kwa hiyo ulivyo sasa mjinga, katoe mimba, katoe mimba lione. Una lolote ovyo tu.
Fresh, fresh.
Niko kwenye chumba cha kishetani, nimezama kwenye chumba cha kishetani, ndani ya chumba cha kishetani.
Kijana.
Ah, bosi. Niko naendelea na kazi.
Vipi kijana?
Bosi.
Nimekwambia nikupeleke saluni, umekuja kukaa huku, ona ulivyo lafulafu nywele kama hivi. Usiniogope basi, afu cha kuzoea mimi kuniita bosi. Yaani najisikia raha sana ninapokuwa karibu na wewe. Sawa. Usiogope, mimi ndio kila kitu, mimi ndio nimekuajiri hapa. Sawa. Sana habari za mume wangu.
Na huyu ni nani?
Huyu ni mlinzi huyu.
Mlinzi tu mimi.
Huyu mlinzi amewekwa lini hapa? Nani aliyemweka hapa huyu mlinzi?
Leo za mwizi 40. Umeamua kufanyia umalaya wako hapa nyumbani? Umeamua kuleta mahawala zako hapa nyumbani? Hivi ni nini hiki lakini? Si uchulo huu? Eh? Unaamua kufanya umalaya kabisa kwenye nyumba ya mwanangu, si ndio? Aha. Yaani leo mpaka kitaeleweka.
Ni huyu mama huyu ndio mkorofi.
Mwanangu, bora leo umejionea mwenyewe, maana nilikuwa nakwambia kila siku huyu mwanamke ni malaya. Sasa leo umejionea mwanangu. Kaamua kuleta hadi hawala yake ndani. Nilikwambia huku nisikiliza, ni shangazi yako. Jionee sasa. Huyu ni mwanamke au kituko? Eh?
Kila kitu nampatia mimi anti huyu, sijui anakoswa nini. Anti, naomba hili gate lifungwe. Then tena lifungwe na funguo kabisa hapa, pafungwe na funguo zake. Then yule kijana aliyekimbilia huku hivi, naomba aje mara moja aletwe ndani. Namuhitaji.
Wewe Ngusa. Tafuna.
Ah, boss.
Nasikia?
Ndio.
Ile dogo ile ngosha ndio msimua muda si mrefu. Kuna dili limeingia.
Kibunda hicho.
Eh, kibunda. Kwa kilichopo muondoke mkamsake huyo dogo Mtaa kwa mtaa.
mtaa kwa mitaa.
Umeelewana?
Ndio bosi.
Umeelewana tafuna?
Ndio. Si huyo dogo tu majani huyo.
Huyo huyo. Tembeni sasa.
Haina shida.
Haina shida bosi.
Alafu Ngusa.
Naam.
Nakukubali sana kijana wangu. Na wewe tafuna. Nakukubali, msiniangushe sawa?
Usiwaze bosi.
Basi nyie tembeni sasa. Na hapa dakika 2 mwa hapa. Tumeelewana?
Haina noma.
Kisima yuko wapi?
Haonekani mkuu.
Huu ni uzembe. Huu ni uzembe. Potea!